Well, sina uhakika kama ni mahali sahihi, lakini sasa kwa kuwa nimeshaulizwa swali, busara na ustaarabu unanielekeza kwamba ni lazima nijibu kwa sababu ni swala la kisheria. Uzuri ni kwamba ni swala la kisheria na labda nalijibu kwa upendo kabisa kwa sababu naliconnect na kitu kimoja kikubwa, picha kubwa kwamba sisi mawakili au mimi wakili wa The Glory of Christ Tanzania Church tunajumuisha moja, tunahusianisha moja kwa moja mambo yote yaliyotokea ikiwemo kufungiwa kwa church, I mean, kwa kanisa lile na kuzuiwa kwa waumini na waamini wa kanisa lile kushiriki misa kutokana na maombi ambayo yalitangazwa na kanisa lile chini ya uongozi wa Askofu Joseph Gwajima kwamba watafanya maombi ya kumwombea mteja wetu katika kesi ya Antipas Tundu Lissu Mughwai. Kwa tunaona direct connection, lakini kama nilivyosema hiyo direct connection ya sasa kuna mahala pake pa kuonyesha ambapo ni mahakamani. Wewe binafsi nafahamu ulikuwepo Dodoma, nilimuona Mika yule wa nani, si naona ametoka. Kuna okay, niseme tu kwa kifupi kwamba kuna baadhi yenu tulikuwa Dodoma katika kesi mbele ya Mheshimiwa Jaji Masabo, na kesi ile itaendelea tena mnamo tarehe 8 mwezi wa 7. Hapa katikati kuna amri zimetolewa za kupeleka viapo kinzani na sisi tumepewa ruhusa ya kupeleka kiapo cha ziada. Kwa hiyo kuhusiana na kesi inaendelea na pengine kuna kesi moja au mbili za ziada zitabidi kufunguliwa. Ya, lakini kwa ujumla wake hakuna sababu yoyote ya jeshi la polisi kuwakamata au kuwazuia wateja wangu Glory of Christ Tanzania Church, waumini wake na viongozi wake kufanya misa. Tunasisitiza kwamba sheria ambayo ndio Societies Act, yes, inampa Registrar of Societies, msajili wa taasisi za kiraia, sio kama ni tafsiri rasmi sana, nafasi ya kutoa adhabu ya kisheria kwa taasisi stroke kanisa ambalo linakuwa limevunja sheria. Lakini kikubwa kuliko chote, hitaji la kwanza ni kwamba ni lazima atoe notice. Mpaka leo tunapozungumza, wateja wangu Glory of Christ Tanzania Church hawajawahi kupewa notice yoyote ile ya kisheria kabla ya hicho kinachoitwa kufutiwa usajili. Kwa hiyo hilo ni pungufu kubwa sana la kisheria ambalo tunalishughulikia kisheria. Tutatoa taarifa zaidi baadaye, lakini kwa ujumla tu tuseme kwamba maoni yangu kama wakili ni kwamba kulikuwa hakuna sababu yoyote ya nguvu ile kutumika namna ilivyotumika. Nguvu ile ingeweza kutumika mahala pengine, pengine hata ile press conference aliyofanya Gwajima pengine asingekuwa na haja ya kuifanya kama nguvu ile ile ingetumika kwenye yale mambo ambayo Askofu Gwajima aliyalalamikia na kuatilia hoja katika press conference yake. Lakini kama nilivyosema, kwa kuwa mimi ni wakili, of course tunashirikiana na mawakili wenzangu marafiki, tutaendelea kupigania haki na tunaamini siku moja waumini wa Glory of Christ Tanzania Church watakusanyika tena katika makanisa yote nchini wakiendelea kufanya misa kwa kadi ya usajili wao. Ni haya tu.
Wateja wako walioshikiliwa jana, kuna ambao labda bado wanaendelea kushikiliwa?
Ya mimi bahati mbaya wamekamatwa asubuhi. Kwa hiyo kuna mawakili nimewapa kazi ya kwenda kufuatilia. By the way, hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza walikamatwa 190 na tulisimamia wote wakapata dhamana. Kwa hiyo hii sasa ni mara ya pili. Kwa hiyo na kwa kuwa narejea ofisini naamini nitapata ripoti ya nini kimejiri, na tunaamini kwamba watakuwa wamepata dhamana, kwa sababu naamini hata wao polisi wenyewe wanafahamu kwamba hakuna kosa lolote kwa mtu kukusanyika ili kumwabudu Mungu wake. Ya, kwa hiyo ndio maana nasema nguvu iliyotumika ingetumika kwenye yale mambo ambayo Askofu Gwajima amelalamikia, pengine tusingekuwa hapa tunajibu hoja hizi na pengine yale yote ambayo yametokea. Ya, kwa ni hayo tu kwa sasa.